Yes, mambo vipi mwanamichezo wa Data Sports? Karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Cisco.
Ndio.
Yes.
Habari za kutwa nzima mzee?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko vizuri. Hofu kwako.
Sawa, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana sasa hivi bwana nina kiburi cha kuzungumza baada ya kupata taarifa njema kweli kweli.
Kulikoni tena shehe?
Bwana, taarifa njema Data Sports bwana, tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ.
Yeah. Mgeni mpya wewe?
Yes, hao wanaitwa Mabati Bora TZ.
Okay.
Bwana, Mabati Bora TZ tuna aina tofauti tofauti za mabati.
Mashallah.
Tuna mabati mgongo mpana, mabati mgongo mdogo, lakini pia tuna mabati mfano wa kigae. Yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30.
Okay. Yeah.
Ni hatari kweli kweli. Na ukinunua mabati kwetu bwana, unapata pia usafiri pamoja na misumari bure.
Yeah. Du.
Kutoka unaponunulia mpaka nyumbani kwako kokote Tanzania, iwe Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam.
Vyote hivi. Yeah. Kuna kiwango maalum ili upate huduma hiyo?
Bana, hakuna kiwango chochote. Unaponunua tu bati unapelekewa nyumbani kwako.
I say?
Lakini kubwa zaidi bwana, kama ukinunua bati kuanzia 80, ukinunua bati kuanzia 80 unapata pia simu ya kiganjani bure.
Yeah. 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 Mashallah. That's good. Very good.
Bwana, ukinunua
Hiyo itakuwa kipya kwa sababu hao jamaa kiukweli hata mimi najipanga kuangalia namna gani na project moja hivi ni waone utaniunganisha nao kwa sababu nishapata sifa zao.
ndio. Ndio.
Kwanza wanasema bati zao imara sana. Hilo ndo linalonivutia zaidi.
Yes.
Pili ni kwamba bati kama ni rangi X, maana sihitaji, maana wewe mambo ya timu timu nikitaja rangi hapa rangi hiyo basi utaikuta iko hivyo hivyo, kwa sababu zipo baadhi ya bidhaa za namna hiyo.
Ndio.
Baada ya muda mfupi unakuta rangi haieleweki, imeshaanza kupauka pauka.
Bati unaanza kuuliza rangi gani mpaka kumwelekeza mtu ili afike kwako, unauliza namwambia rangi gani, maana bati ishatoa rangi zote.
Yeah. Sasa nimepewa sifa nyingi ila nisijimalize.
Ndio.
Kimsingi tu wakati ukifika uniunganishie fasta kwa jamaa.
Ndio.
Nimepata sifa zao.
Sawa.
Wako vizuri kwa sababu nasikia bidhaa zao ziko bora.
Ndio.
Ndio maana nataka uniunganishie.
Ndio.
Yeah.
Bana, hiyo ni taarifa njema kwako pia ukihitaji bati, lakini kubwa zaidi bwana, ukitaka kuanzia bati 80 utaletewa mpaka nyumbani kwako na misumari bure kabisa. Bila kusahau pia bwana, utapata zawadi ya simu ya kiganjani. Uenjoy, unakwenda kununua bati lakini pia unazawadiwa na simu. Na bati bwana unaletewa popote pale ulipo Tanzania. Fanya mawasiliano ili uweze kupata bati bora kweli kweli. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Wakati huu tunakwenda pia kuzungumza kitetesi tetesi zaidi, lakini tusiwasahau pia Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapate elimu bora kweli kweli kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mzee wa data kwa vizuri, narudia tena.
Yeah, mimi niko vizuri bwana.
Ndio.
Yes.
Bwana mzee wa data, taarifa kubwa ambayo nimekuitia wakati huu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Yeah.
Taarifa za ndani zinasema kwamba mambo hayako vizuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa pia zinaenda mbali zinasema bwana huenda akamwagana na klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, huku taarifa nyingine zikiripoti kwamba ananukia nukia mitaa Twiga na Jangwani.
Yeah.
Sio rasmi, yanazungumzwa tu na baadhi ya vyanzo ambavyo pia sio rasmi, kwa kuwa sio Simba wala sio Chama mwenyewe wala sio Young Africans ambao wamethibitisha bwana, kweli sisi tunamtaka Chama na Chama amesema mimi naondoka Simba, au Simba waseme tunaachana na Chama.
Du. Yeah. Sawa sawa.
Lakini tunazungumza kama tetesi, ikitokea mambo yakawa hivyo ambavyo tunazungumza wakati huu, kwanza ni kwa nini na ahusishwe na Yanga Afrika, lakini pia unadhani hasa nini ambacho kinaendelea?
Yeah. Yeah. Ndio. Kinachoendelea sijui kwa sababu mwenyewe umeshasema tetesi.
Ndio.
Labda sana sana nitasema ni kinachoendelea ni tetesi kwa sababu siku zote wachezaji bora wenye kiwango bora huwa wanahusishwa katika kipindi cha uhamisho.
Ndio.
Kipindi ambacho klabu huwa zinafanya sajili zao, wanafanya usajili. Sasa mchezaji wa kiwango cha Chama wala haishangazi kuhusishwa na klabu kama ya Yanga, kwa sababu Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ndio wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Yanga ni mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Yanga kiukwasi wako vizuri. Yanga wametangaza bajeti kwa msimu wa 23-24 ni zaidi ya bilioni 20. Unapozungumza bajeti ya zaidi ya bilioni 20, maana yake ni pamoja na kupata wachezaji bora wazuri ili waendane na matakwa na malengo ya klabu yao katika kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wao wakiwa kama mabingwa wa Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara, lakini kuwania ligi kuu, kuwania kutetea tena kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine ikiwamo ngao ya jamii, lakini ikiwamo kombe la mapinduzi na michuano mingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Chama kuhusishwa na Yanga haishangazi sana, na hasa katika kipindi hiki cha tetesi za usajili. Lakini labda kinachoshangaza ni kwamba hivi kweli Simba watakuwa tayari kumwachia mchezaji kama huyu?
Ndio.
Aende kwa watani zao wa jadi Yanga? Maana yake hapo ni sawasawa na mpinzani wako au adui yako kwenye vita, alafu unamkabidhi silaha yako hatari, unamkabidhi wakati ukijua mnaenda kuchapana, kwa sababu anaweza akaitumia hiyo kukudhuru. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza, Chama ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora sana katika msimu uliomalizika. Chama licha ya kwamba ana umri wa miaka 32, umri rasmi unaofahamika kwenye public, kwa sababu amezaliwa mwezi Juni mwaka 1991, 91.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hapo unakuta ni miaka 32, si ndio?
32, yes.
Urefu wake yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 8. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Chama ni kama kifurushi fulani hivi cha uchezaji uwanjani kwa nafasi nyingi uwanjani, ingawa yeye ni miongoni mwa viungo washambuliaji.
Ndio.
Simba ya kocha Robertinho amekuwa akitumika kama miongoni mwa viungo washambuliaji katika mfumo wake mama wa 4-3-3. Yeye huwa katika ile tatu ya mwisho akitokea kushoto. Ingawa kwenye uchezaji Chama position yake huwa inachanganya wapinzani, kwa maana kwamba kwenye makaratasi tunamuona kwamba katika ile 4-3-3 yeye anatokea kushoto, lakini kwenye kucheza Chama huwa anapatikana uwanja mzima. Ndio maana kila nikimfikiria Chama na alichokionyesha msimu uliomalizika, sioni uwezekano kwamba eti Simba timu nambari 6 kwa ubora barani Afrika, timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wamwachie mchezaji kama huyu aliwafanya wafikie hapa walipo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivyo bwana Sisco? Katika ligi kuu Tanzania bara, Chama mechi ziko 30, Chama alicheza mechi 22. Lakini katika mechi hizi 22 alicheza dakika 1883.
Ndio.
Dakika 1883 Chama kafunga mabao 4.
Ndio.
Chama katoa assist 14, yani pasi saidizi za mabao 14.
Yes.
Lakini Chama katoa, kuna kitu kinaitwa pre-assist, yani pasi kabla ya pasi saidizi ya bao, ambayo katika hili naongeza pia na kuna wakati alikuwa anafanya kuna kitu anaita dameran, mikimbio ya uongo, yeye akishirikiana sana na Bocco na Mzamiru Yassin, Sako na wachezaji wengine katika kudanganya mpinzani.
Kabla ya pasi ya bao, yes. Mbio ya uongo ile. Ndio.
Sometimes yani mpira unakuja, Chama anaweza kadesh kama anaufuata, alafu kumbe akaupisha, afu mwenzake akaja akafunga.
Ndio.
Lakini kuna mipira anapiga, unagonga nguzo, unarudi mtu anaomalizia. Sasa kuhesabu matukio ya namna hii, yani hizo dameran, mikimbio ya uongo iliyosababisha mabao, lakini mpira kugonga nguzo kurudi na kumalizia ambao aliupiga yeye ukagonga, lakini pamoja na pasi kabla ya pasi ya bao, hizi amefanya mara 14.
Ndio. Ndio.
Sasa utaona hiyo pre-assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao 14, pasi saidizi za mabao 14, mabao 4.
Ndio.
Maana yake ameshiriki kuchangia moja kwa moja mabao 32 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba.
Ndio.
Ukiangalia hapo, maana yake amechangia kwa asilimia takriban asilimia 43 ya mabao yote ya Simba kwenye ligi kuu, ingawa yeye hajacheza mechi zote, kacheza mechi nilizozitaja kwa maana 22 kwa dakika 1883.
Ndio.
Chama we. Lakini ukienda katika ligi ya mabingwa, Simba kwa mara nyingine tena walifika mpaka robo finali, hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio.
Kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali pana mechi 8, 6 hatua ya makundi, 2 za hatua ya robo finali, ambako alikuja kutolewa na Wydad Casablanca kwa kushinda kwa Mkapa 1-0 kule Mohamed wa tano wakafungwa 1-0 kwenye matuta, wakafungwa kwa penalti.
Watano, yes.
Lakini katika mechi hizi 8 matarajio ni kwamba mchezaji akicheza, yani kukiwa hakuna tatizo lolote, akicheza kwa mechi zote dakika zote uwanjani anakuwa amecheza dakika 720. Chama amecheza dakika 719. 719 katika dakika 720 ni sawa sawa na kiwango cha uvujaji jasho kwenye ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi. Sijahesabu zile mechi kabla hatua ya makundi, sijahesabu na Nyasa Big Bullets wala na De Agosto.
Ndio. Yes. Ndio.
Amecheza dakika 719 katika 720, maana yake hiyo ni kiwango cha uvujaji jasho cha asilimia 99.9 Chama.
Ndio.
Je, katika kucheza kwake sasa, Chama huyu unamkuta anapatikana uwanja mzima katika ushiriki wake. Majukumu ya wachezaji uwanjani katika timu yoyote, kuna wakati wa kushambulia, maana yake uwe na traits, uwe na tabia ya kutoa mchango kwa timu yako wakati wa kushambulia.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye transition, wakati mnazuia, basi unatarajiwa uwe pia na kamchango katika kuzuia. Ijapokuwa mchango wa washambuliaji hauwezi kuwa sawa na walinzi. Mchango wa kufunga wanaofanya washambuliaji katika kushambulia hauwezi kuwa sawa na mchango wa walinzi katika kushambulia.
Ndio.
Lakini pia majukumu mengine ni pamoja na kutengeneza nafasi kwa ajili ya wengine. Sasa Chama, bwana Sisco na watazamaji wako, tuangalie nini kwanza kwenye kushambulia?
Ndio. Tuanzie kwenye eneo la kushambulia.
Kushambulia bwana, Chama katika dakika 719 za mechi hizo 8 kapiga cross moja Chama.
Ndio. Okay.
Chama kapiga mashuti 14. Chama katika mashuti 14 Manane yamelenga lango.
Ndio.
Chama kafunga mabao 4. Chama katoa pasi saidizi ya bao 1. Upo kwenye kushambulia hiyo Chama. Lakini wakati huo huo kwenye majukumu ya kuchezesha timu ili wenzake waweze kutumia hizo nafasi kadiri anavyochezesha.
Ndio.
Chama ndo kinara wa pasi katika michuano ya ligi ya mabingwa ambayo Simba amecheza hizo mechi 8 nilizozisema. Ametoa pasi 310. Yeye ndo kinara wa pasi.
Ndio.
Katika pasi 310, pasi 224 kazipiga kwa wenzake katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa maana kwamba hizi pasi upande ule kwa wapinzani. Chama huyu, si ndio?
Ndio.
Lakini Chama hajaishia tu hapo. Chama ndo kinara wa kudribble mipira, kukokota kwa mafanikio. Simba nzima hii msimu uliopita katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi mpaka robo finali waliotolewa, Chama amekokota mipira mara 15 kwa mafanikio. Upo Chama huyu kwenye ulinzi, Chama amefanya kuna kitu kinaitwa tackling. Chama yumo katika tackling, maana yake ni kuingia uvunguni, kuchukua mpira kutoka kwa mpinzani bila kusababisha madhara kwenye lango lenu, kwa maana kupigiwa faulo. Chama amefanya tackling 7. Chama kuna kitu kinaitwa interception, kunyang'anya mipira. Huendi uvunguni wala uchezi faulo, unaunyang'anya tu mpira, kwa maana kwamba wapinzani wanapasiana, mpinzani mmoja anapasia mwingine, wewe unawahi, unawazidi maarifa, unachukua mpira. Inaitwa interception. Kuna wakati mwingine mpinzani ana dribble mpira na ukokota, wewe unamzidi maarifa, unachukua, ni interception. Anapotuliza tu unamnyang'anya, nayo ni interception. Chama amefanya interception 2.
Ndio.
Chama mpaka clearances yumo. Clearances ni kuubutua mpira, kuuosha kutoka katika eneo hatarishi langoni mwenu ili uende sehemu salama. Chama amefanya clearance 1.
Ndio.
Chama huyu. Lakini zaidi kingine, bwana Sisco, pamoja na ufundi wake wote, kinara wa pasi na mambo mengine na kufunga na assist, Chama yeye ni namba 2 kwa kucheza faulo, kazi chafu ndani ya Simba kwenye kombe, kwenye ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Namba 1 Ntibazonkiza Saido, yeye amecheza faulo 19. Namba 2 Chama kacheza faulo 17.
Ndio.
Watatu ni Kibu Dennis Prosper, yeye amecheza faulo 14. Sasa kwa nini hizi faulo zinachezwa na hawa niliowataja mbele akiwemo Chama? Ni kwamba wanacheza kule juu kwa sababu mipango ya mwalimu Robertinho ni kuhakikisha walinzi wake hawachezi faulo na kusababisha madhara kuelekea langoni kwao. Wanacheza kule kule ili kusiwe na madhara. Sasa yeye amecheza hizo 17. Maana yake ni kwamba ana umuhimu kwenye kulinda timu yake isifungwe, ana umuhimu katika kupika, kutengeneza nafasi, ndio maana yeye ndio pasi master, lakini anafunga, lakini anacheza faulo na amechezewa faulo 6 ambazo ziliwapa advantage, ziliwapa faida Simba katika kupiga kwa wapinzani. Sasa sifa zote hizi Chama, ndio maana unakuta imekuwa gumzo kama unavyosema, mshtuko, kishindo, kwa sababu hivi Simba kweli mwamba huyu wa Lusaka Triple C, mimi namuita chujio, mipira inakuja ikimjia hata pasi mbaya, anafanya mambo yake, anarahisisha, anapasi wenzake pasi nzuri.
Ndio.
Simba atakubali kweli kumwachia wakiwa wao ni nambari 7 kwa ubora barani Afrika, wakizidiwa tu na timu zifuatazo: Ahli, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, wakizidiwa na Mamelodi, wakizidiwa na Raja, wakizidiwa na CR Belouizdad, halafu wao Simba. Hizo timu zenyewe nikizitaja tu hapo zilizozidi Simba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, unajikuta ni moja tu ndio inatoka kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana ya Mamelodi. Zilizobaki zote zinatoka kwenye ukanda ule wa baraza la soka la vyama vya soka Afrika Kaskazini. Kiarabu wenyewe wanakwambia Ittihad Shamal, si unakumbuka? Ittihad Shamal Irfirqiya liqurati al-Qadam, UNAF.
Ndio. Mambo mazito hayo mzee wangu.
Sasa timu katika zile zinazozidi Simba timu 6, unajikuta 5 ndo zinatoka kwenye ukanda ule.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini katika kusini mwa jangwa la Sahara Simba inazidiwa na Mamelodi tu.
Ndio.
Nyingine zote unazojua yeye ambazo hazitoki katika mataifa aliyoyataja ambayo ni Misri, Morocco, Tunisia, Libya na Algeria.
Ndio.
Hizo nyingine zote Simba inazidiwa tu na Mamelodi.
Mamelodi, yes.
Sasa je, kufikia mafanikio kama hayo watakubali kumwachia Chama? Alafu anaenda wapi? Anatajwa kwenda Yanga.
Anaenda Yanga.
Yanga hii, Yanga ambayo imekuwa na moto, imewaburuza Simba mara mbili mfululizo kwenye ligi kuu, mara mbili mfululizo katika kombe la shirikisho la Azam, ngao ya jamii. Watakubali kweli silaha yao itwe Yanga? Mimi sidhani, lakini lolote litokea, ajuae Allah, ajuae Mwenyezi Mungu, Allahu yaalam tunasema.
Shughuli kweli kweli hapo.
Sasa sijui kwa sababu Mwisho wa siku nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, penye ukweli patajulikana, ila tukumbuke tu kwamba timu hizi zina kawaida kupigishana shoti kwa propaganda.
Nyeusi nyeusi, ndio.
Sasa sijui lina ukweli halina ukweli, tutakuja kujua.
Okay. Bana, ndio. Bana, hapo hapo kwenye tetesi mzee wa data tumekwenda vizuri. Yeye mpaka sasa hajasema chochote, japokuwa tu ametoa zile takwimu bora kweli kweli za mwamba wa Lusaka, na kuna kitu ambacho nimekipata hapa, ndo nakwenda kutamatisha historia yangu kwake. Amesema hizi timu bwana, hizi tetesi bwana, kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba, kuna wakati wanapigishana nini shoti. Tuambie shoti zipi ambazo wanapigishana?
Yaani kwa maana kwamba si watani wa jadi, ndio maana dabi yao wakikutana ni miongoni mwa dabi kubwa sana barani Afrika, miongoni mwa dabi tano bora.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa taarifa kama hivi kusema mchezaji nyota kama Chama anaenda Simba, amini anatoka Simba kwenda Yanga, maana yake hapo mashabiki wa Simba wanashtuka, inakuwaje tena?
Wanakuwa na pressure.
Lakini wakati huo ni faraja kwa Yanga wenyewe, wanawashangilia na kuwacheka, ni kawaida yao Simba Yanga utani namna hii.
Okay.
Lakini mwisho wa siku, kwani mpira wa miguu ni mchezo wa biashara, wala uwezi ukauendea ufalme wa mbinguni kupitia soka, ni biashara.
Yes.
Sasa wakati mwingine hakuna biashara isiyofanyika.
Ndio.
Historia inaonyesha Simba Yanga washawahi kufanya biashara, wachezaji kadhaa, tusiwalie bado watazamaji wako, mifano iko mingi.
Ndio.
Sasa lakini utata unakuja, Chama sio kana kwamba amemalizana na Simba. Maana kimalizana na Simba, mbona Mkude kenda Yanga?
Ndio.
Si amemalizana na Simba, upo baada ya kutumikia misimu zaidi ya 12.
Ndio. Yes.
Lakini Chama bado si yupo Simba.
Ndio.
Hivi Simba kweli watamwachia kirahisi rahisi hivi afu anaenda kwa nani? Kwa Yanga ili aje awaadhibu tena?
Kwa Yanga. Ndio.
Sidhani, ila nasisitiza inawezekana, japo mimi naona ni swala kidogo gumu.
Ndio. Gumu, yes.
Yes, lakini na akitua Yanga hiyo itakuwa ni silaha nyingine nzito, itawasumbua Simba katika msimu 23 24, kwa sababu Mwalimu Gamondi style yake ya kucheza kwenye timu yake anataka kwa mujibu wa falsafa yake ni kumiliki mpira zaidi.
Ndio. Yes.
Kumiliki mpira manake mfumo ni pamoja na 4-2-3-1, 4-3-3 ambayo Chama ndipo ambako amekuwa akicheza Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji kama yeye ataisaidia sana Yanga. Na kwa kutokea upande ule ule ambako kawaida wakicheza hivi, kwa mfano katika mechi waliocheza dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo walifungwa 1-0 Mohamed wa tano, mechi ya mwisho katika ligi ya mabingwa kwao ya mwisho ilikuwa ni kwamba anaonekana anatokea kushoto, lakini kwenye kucheza anaingia ndani mbele ya dimba la kati pale kwa kushoto, halafu kulia kwake kidogo anakuwepo Ntibazonkiza, mbele Baleke, kushoto Kibudia anaingia kwa ndani, katikati kuna Kanuti na Mzamiru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaleta balaa kwa wapinzani. Yanga akimpata, maana yake akija akishirikiana na Yufikiria awe na Aucho.
Anakuwa na Aziz Ki.
Mayele kwa mfano yupo. Haya, unazungumzia hapo, unazungumzia mtu kama Jezu Moloko, Yeni Kibangala Litombo, Mudathi haya Abasi, Shua Boy, yoyote, Clement Mzize, yaani vyovyote vile itaongezea makali sana Yanga ambayo bado nasisitiza binafsi sidhani kama Simba watakuwa tayari, ingawa katika biashara ya soka lolote linawezekana.
Bwana hatari. Yeni Kibangala. Hatari. Ndio. Ndio. Inawezekana.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, umetoa ufafanuzi mzuri kweli kweli na mimi binafsi nimeridhika.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Kwa heri bwana.
Asante sana. Yes, bana, ni Ramadhani Mbwaduke huyo, umepata kusikia mengi kweli kweli kutoka kwake. Lakini nisisitize kwa wewe ambaye una shughuli ya ujenzi ama umeplani kuanzisha ujenzi. Bana, unapofika wakati wa kupaua, jibu lako linakuwa ni moja tu, ni Mabati Bora TZ. Hawa ni kiboko kweli kweli. Bwana, Mabati Bora TZ kuna aina zote za mabati, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae, na kuanzia geji 28 na geji 30 mabati yanapatikana hivyo. Na usafiri bwana, unaponunua ni bure kweli kweli, kutoka kiwandani mpaka nyumbani, lakini pia unapata pia na misumari bure kutoka kiwandani mpaka nyumbani. Taarifa njema pia ni kwa wewe ambaye unataka ununue mabati kuanzia 80. Ukinunua mabati kuanzia 80 bwana, unapata na zawadi ya simu. Hebu fikiria unakwenda kununua mabati alafu unapewa na simu pia kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki kama zawadi tu. Upewe nini wewe? Lakini bila kusahau pia ukinunua mabati 80, ile ofa ya misumari pamoja na usafiri pia ipo bure kweli kweli. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati bora kwa ajili ya kuweka nyumba yako kwenye muonekano mzuri. Kuna mabati mengine bwana, ndani ya miezi miwili bati hujui lina rangi gani, bati limebadilika, halieleweki kweli kweli, hata kumwelekeza mtu afike kwako au hujui nyumba yako na rangi gani. Mabati Bora wamekuja na suluhisho la kutosha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini niwashukuru pia Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapate elimu bora kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.